Maji, unazungumziaje maandalizi ya timu tangu tulipotoka kucheza mchezo wa mwisho mpaka hivi leo, lakini pia kwa mara ya kwanza Simba inacheza mechi ya kimashindano kwenye uwanja huu? Pengine unaweza ukazungumzia logistics zote, aina ya uwanja, watu wanafikaje, kama una taarifa zozote za uwanja, watu watakaaje, mashabiki watakaa vipi, kwa sababu maswali yamekuwa mengi na maendeleo yote ya wachezaji tangu wamecheza mechi ya mwisho mpaka leo, na kama kuna lolote kutoka kwa uongozi pia ni nafasi sasa unaweza ukalizungumzia.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama siku ya leo kwa ajili ya kuelekea katika mchezo wetu siku ya kesho dhidi ya JKT Tanzania. Unakuwa ni mchezo wetu wa mwisho katika raundi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa mantiki hiyo, tungependa kuona tunamaliza vizuri raundi ya kwanza ama duru ya kwanza kwa kupata ushindi. Japo itakuwa ni ngumu kwa sababu tunacheza na mpinzani halisi. JKT Tanzania ni moja kati ya timu kongwe za Tanzania, lakini vile vile ni moja kati ya timu ambazo ina wachezaji wengi wazuri ambao wamewahi kucheza kwa mafanikio makubwa katika ligi ya Tanzania. Kucheza na wachezaji ambao wana mafanikio kama hayo ama wana profile kama hayo, wanaofanya mchezo wetu dhidi ya JKT kesho kuwa ni moja kati ya michezo migumu sana. Lakini tunachokihitaji sisi Simba Sports Club ni kuwa na mwendelezo chanya wa matokeo mazuri. Tumekuwa na safari ndefu ya mechi 5 ambazo tumeshinda mechi 4, tumepata sare mechi 1. Tulianza na Tembo, tukaenda Mashujaa, tukaenda Tabora, tukapata sare na Azam, tukawafunga Geita Gold. Hasa huo mtiririko wa matokeo mazuri ndio ambao tunataka kuendelea nao katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania, lakini haitokuwa rahisi. Kama ambavyo haikuwa rahisi kupata ushindi katika michezo mingine, japo tulishinda, lakini hivyo hivyo mchezo dhidi ya JKT utakuwa na ugumu ule ule. Nini kinakwenda kutofautisha kesho? Ni ari ya kujituma kwa baina ya timu moja na timu nyingine, ubora baina ya timu moja na timu nyingine, ambapo hapo Simba tunaamini sisi ni bora zaidi ya JKT Tanzania kimafanikio, na hata ukitazama msimamo wa ligi inakuonesha nani ni bora zaidi ya mwenzie. Lakini mara nyingi mpira huwa ni dakika 90 za siku husika, hizo huwa zinaamua nani bora ndani ya siku husika. Kwa hiyo haitokuwa mechi nyepesi, na sisi kama Simba tutakwenda kupambana kwa nguvu yote kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo, na tunawaahidi mashabiki wetu ya kwamba tutakwenda kupambana katika uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo kuhakikisha kwamba tunapata ushindi na kuondoka na alama tatu. Lakini wengi wamekuwa na mashaka, wengi wamekuwa na maswali, wengi wamekuwa na hofu na wengi wamekuwa na woga kwa sababu tunacheza kwa mara ya kwanza katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kawaida kibinadamu, kitu kikiwa kipya mwanadamu anakuwa na mashaka nacho, anakuwa na wasiwasi nacho. Lakini mimi niwaambie mashabiki wa Simba ya kwamba ili mradi uwanja huu umeidhinishwa na mamlaka husika kwamba unakidhi kuchezewa mechi ya ligi kuu, basi niwatoe hofu na kuambia kwamba wasiwe na mashaka hata kidogo, waje katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kwa ajili ya mechi yetu. Ni uwanja mpya, Simba tunachezea kwa mara ya kwanza. Hatujawahi kutumia uwanja huu, lakini hiyo haitokuwa kigezo cha Simba kutopata matokeo. Mchinjaji hachagui kisu na mkulima hachagui jembe. Na unapokuwa timu kubwa unapaswa kuwa na uwezo wa kucheza katika uwanja wowote. Hatuwezi hii leo kuogopa kucheza Meja Jenerali Isamuhyo wakati tumeshacheza katika viwanja vigumu, viwanja hatari. Tumecheza Nigeria kabisa huko mbali machinjoni, tumecheza Morocco huko, tumecheza Botswana huko, tumecheza Angola huko, katika viwanja vya hatari hatari. Hatuwezi kushindwa kwa namna yeyote ile kucheza katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Na sisi hapa Mbweni Simba Sports Club tuko nyumbani, na hii ndio mechi ya kwanza ambayo tunacheza tukiwa karibu zaidi na kambi yetu. Yaani hapa kutoka hapa Meja Isamuhyo kwenda katika kambi yetu ni mwendo kama wa dakika moja hivi ama sekunde 30. Tafsiri yake ni kwamba tunacheza katika uwanja mgeni, lakini tunacheza nyumbani kwetu. Simba Sports Club yuko nyumbani kwao Mbweni akicheza na JKT Tanzania. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi, waje kwa wingi wao ule ule, waje kwa ubora wao ule ule. Tunawahitaji kesho kwa ajili ya kuja kutafuta kwa pamoja matokeo katika uwanja huu.
Kwa wale ambao wanakuja na magari ya abiria wakishuka Magengeni, basi watapata utaratibu namna gani ya kufika huku Mbweni. Kwa ambao watachukua bodaboda, watachukua bajaji, basi wataelekezwa namna ya kufika hapa uwanjani. Kwa wale ambao wanakuja na magari binafsi wasiwe na mashaka, parking zipo za kutosha. Kwa hiyo wanasimba wenye magari yao, wenye makosta, wenye magari binafsi waje kwa wingi wao, hakuna shida ya parking hata kidogo. Magari yote yatakayokuja nafasi watapata na wataingia uwanjani kuja kuona mchezo. Na niseme tu kwamba uwanja huu hauingizi mashabiki wengi. Maana yake ni kwamba anayehitaji kuandika historia ya kumuona mnyama katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, basi ana wajibu wa kununua tiketi yake mapema. Na kwa wale ambao watachelewa, watatingwa, basi tiketi zitakuwa zinauzwa hapa hapa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kimsingi ni kwamba sisi kama Simba hatuna mashaka hata kidogo, hatuna wasiwasi kama kidogo. Ni uwanja mpya kwetu, lakini tunaamini kwa ubora wetu utakwenda kuamua matokeo katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania.
Maendeleo ya wachezaji tangu wamecheza mechi ya mwisho, umekuwa ukizungumza na jopo la madaktari, umezungumza pia na kocha mkuu Benchikha. Maendeleo ya wachezaji wote ambao tuko nao kwenye timu yanaendeleaje kuelekea kwenye huo mchezo wa kesho?
Ya maendeleo yana wachezaji wote wako vizuri. Wachezaji wote ambao walicheza michezo minne ya kanda ya Ziwa wote wapo katika hali nzuri, hakuna yoyote ambaye alipata majeraha. Tunaendelea kumkosa Willy Essomba Onana ambaye alipata majeraha wakati ule wa mapumziko, na kwa sasa anaendelea na matibabu na atakuwa nje ya dimba kwa takriban siku 7 ama na kuendelea. Kwa hiyo yeye atakosekana katika mchezo wa kesho, lakini wengine wote waliosalia watakuwa sehemu ya mchezo, wapo katika hali nzuri.
Tunaenda kucheza na JKT, ni miongoni mwa timu ambayo ina wachezaji. Timu ni ndogo sababu ni msimu wake wa kwanza, mrejea ilipotea hapo katikati ingawa ilikuwepo, lakini ni timu ambayo inaonekana ina wachezaji wengi wazoefu na wengine wamepita kwenye kikosi chetu kwa nyakati tofauti tofauti. Hauoni inaweza ikawa ni mechi kubwa na ngumu kwenye ushindani kwenye zile dakika 90 kwa maana eneo la pitch?
Ya, ni mechi ngumu, mechi ngumu, na unajua kwenye mpira wa miguu hakunaga afadhali. Ukicheza na timu ambayo iko juu kwenye msimamo kwa mfano, maana yake hiyo mechi ngumu kwa sababu hiyo timu inahitaji kumaintain kubaki juu. Ukicheza na timu ambayo iko chini kwenye msimamo, maana yake ni kwamba wanapambana kutoka chini kuja juu. Kwa hiyo hakunaga afadhali kwenye mpira wa miguu. Hakunaga mpinzani wa afadhali kwenye mpira wa miguu. Kila siku ni vita mpya na kila siku ni vita ngumu. Kwa hiyo mechi dhidi ya JKT ni mechi ngumu. Ukiwaangalia kwenye msimamo wanashika nafasi ya 12. Nyuma yake kuna watu wanne ambao muda wote wanaweza wakapanda juu wakamshusha yeye. Siamini kama JKT wako tayari kujiona wanacheza tena ligi daraja la kwanza, na kwa mantiki hiyo inatengeneza ugumu katika mchezo huu dhidi ya wao. Lakini kama haitoshi, umezungumzia hapo, wapo wachezaji wengi wenye experience ya kutosha na wengine ni watoto wetu wenyewe ambao wangependa kupambana kuonesha kwamba bado wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira wa miguu. Kwa hiyo mechi kiuhalisia kwa mazingira yote ni mechi ngumu, lakini wana mwalimu ambaye ni very technician, mwalimu ambaye anafahamu mpira kweli kweli, ameishi kwenye mpira huu kwa miaka mingi ama miaka yote ya maisha yake. Kwa hiyo anafahamu nini cha kufanya, anafahamu namna ya kutafuta matokeo katika mechi ngumu kama hizi. Lakini yote kwa yote lazima wakumbuke kwamba wanacheza na Simba Sports Club ambao tunahitaji kumaliza raundi ya kwanza kwa ushindi. Tunapokwenda kufungua ukurasa wa raundi ya pili, tuwe tumeufunga ukurasa wa raundi ya kwanza kwa ushindi mzuri. Tunakwenda kuanza raundi ya pili kwa kutafuta ushindi mwingine kuelekea mwisho wa msimu.
Obrigado.